Shahbal hapiganii political power in Mombasa ku control business, anataka kuleta mabadiliko ya watu ndani ya mji wake. Kama ni pesa ako nazo, ama sio? Tumeelewana? Na zake hatezei, atetezea za umma kweli? Hawezi kutezea. Lakini hawa watoto wadogo hawa ambao wataka kuvaa kiatu cha shilingi 300,000. Ah, come on! Kiatu cha 300,000. Eh? Wataka kuvaa saa ya milioni 2. Are they good for our county kweli? Tumeelewana? I'm sorry, but this is the situation, the true situation. Huku watu hawana pesa ya biashara, hawana chakula, watoto wao wanajisoma. Wewe you are doing that. Mimi ndio naogopa hiyo jamani. And that is why nimesema I will go around this town niseme Shahbal jamani achaguliwe kwa sababu hayo hawezi kuyafanya. Haya, naweza nikakosesha tiketi ya ODM kwa sababu nimesema haya. Lakini is there anything that I lose kwa sababu mimi si mbunge wa Changamwe? Hakuna. Kwa sababu gani? Mimi sikuingia kwa politics kwa sababu nilitaka. Mimi nilisukumwa kwa lazima niingie. I was a businessman. I was making good money for information. Good money. Hata nikiwaambia mtashtuka nyinyi. Nikaingizwa katika siasa, siku hizi pesa zangu zote zaenda na wananchi. Tumeelewana hapo eh? So ukininyima tikiti utakuwa umemnyima nani mashuzi? Ama sio? Ukininyima kundi ama sio? Utakuwa umenipunguzia nini? Nitapata ngaa kulala ama sio? I will never regret anything. Kwa sababu gani? So far I have done a lot for Changamwe constituency. Tumeelewana? Kwa hivyo ukinipa nafasi nitafanya zaidi. Ukinikosesha nafasi utanipumzisha mimi pia niangalie mambo mengine ya kufanya. Tumeelewana? So kwa ufupi, I'm talking on behalf of Mombasa citizens. Nawaambia nyinyi watu wa Mombasa, msipoteze nafasi yenu kwa sababu ya majina ya watu. Mimi najua Shahbal hasemi yeye ni mtoto wa nani. Yeye asema aitwa Suleiman Shahbal, wengine wajiita Sharif Nasir. Wewe Sharif Nasir wewe? Wewe ni Abdulswamad ama sivyo? Zungumza kwa jina lako, wachana na babako ama sio? Ama tukamwanalyze babako ama sio? Tumeelewana? Wataka babako mkufa awe na analyze katika mambo yake aliyofanya? No. Tumeelewana? Be proud of. Alafu uonekaniwe ni mtu ambaye wasimama na miguu yako, sio ambao watakubeba na kupewa tupa ya nini. Wakumbuka ule mpira zamani wa Lula, ama sio? Uweke mdomoni unyonye unyamaze, ama sio? Ah, no way. Tumeelewana? We want somebody who is man enough, isn't it? Somebody who can stand on his own. Sio utoke hapo uenda kulalamika, oh jamani, anachukua kiti changu, yule ankalia kiti. Hey, I'm sorry. Haya, sitaki kuzungumza hayo kwa sababu sio lengo langu. Tumeelewana? Lakini niulize, hawa magavana wetu ambao wasimama leo, kila mmoja ajulikaniwa digrii yake antoa wapi, ama sivyo? Nyingine mpaka leo haijajulikaniwa kama iko wala. Sisi twasema tunataka tu ugavana, lakini huyu bwana Suleiman unasoma wapi wewe? University nne. Haya, nne. Mwenzetu atataka mmoja ambao anasoma tujue. Tumeelewana? Na niwaambie jamani, mimi ni mbunge napata 100 million in a year. 60 million ni za maendeleo. Mimi hazinitoshi. Lakini yeye ashindwa kuzitumia hizo 60 million. Tumeelewana? Alafu yataka billions, atazifanya nini? Tuelewana? Mwanielewa? Lakini 60 million hukuweza kutumia, upewe sasa 10 billion, utazifanya nini? Tumeelewana? Tumeelewana? Alafu niwaambie kitu kimoja. In politics.
Mpe gavana. Itabidi ukamngojee European capitals huko, ama sio? Akija huko ndio muone. Ni kweli ama si kweli? He is going to be an absent governor. Tumeelewana hapo, eh? Maji mataka uzuri au mataka urembo? Mataka nini? Mataka change ama sio? Change must, change must. Nani hiyo change? Wewe utaona haya kusema haya? Utaona haya kweli? Mimi sioni haya kusema the person ambaye ataleta mabadiliko ni nani? Ni Shaaban. Sioni haya mimi. Wewe una haya? Tumeelewana? Basi mimi nasema hivi. Asante. Asante sana. Thank you very much. Asante. Ni nani change? Kwa hivyo change ni nani? Ni Shaaban, ama sio? Wajua tukianza kupapasana na kuweka na mafuta kwenye mgongo hakuna mahali tutaenda ndani ya mji wetu wa Mombasa. Tumeelewana? Sasa ni lazima tu call a spade a spade, ama sio? Wazi kabisa. Kama nimewakosea, naomba radhi.
Unacheka na nani? This time hatucheki na nyinyi. Tumekuja kuwachapa hata na slippers, hata na.
Gavana anayetambuliwa Kenya mzima kuwa ndio the second governor wa Mombasa County.